Mtoto akui kwa mama. Yaani wewe hata uwe na wake 100, kui kwa mama yako. Kwa mzazi ana uchungu na mwanae, mzazi anajua mwanae kapambana kiasi gani. Mzazi anajua mwanangu tumepambana naye vipi mpaka kufika hapa alipo, au nilimlea vipi. Kwa hiyo unapona mzazi anatoa support kwa mwanae, anakumbuka vitu vingi. Hata kipindi anazaliwa mama ndiye alikuwa anahangaika kumbadilisha nguo, kufanya nini. Kwa hiyo yani hivyo ni vitu vya kawaida, mtoto hakui kwa mama. Kwa hiyo Diamond alichokifanya ni kitu kikubwa sana, kwa sababu yule ni mzazi. Na mzazi yule anafundisha wazazi wengine kwamba mtoto anatakiwa kuthaminiwa, na hata awe maarufu kiasi gani, mzazi unasimama kama mzazi. Kama kavaa kiatu kibaya, unaweza kumuita ukamwambia vaa sendo, haujapendeza mwanangu, atakusikiliza. Kwa nafasi ya Zuchu iko pale pale. Nafasi ya Zuchu wote mnasema ni mke, si ndio? Sasa kazi ya mke ni ipi? Kazi ya mke ina nafasi yake. Ndio maana yeye akaamua kuwa na Zuchu, ina nafasi yake, na mama ana nafasi yake. Diamond anapokuwa chumbani kwenye, yani tuseme ni private life yake ambayo tu anakuwa na mwenza wake, anakuwa na nani? Sina Zuchu. Sasa Zuchu ana mipaka yake na sehemu zake husika. Mama ana nafasi yake. Show ya jana ilikuwa ni kubwa, show ni kubwa zaidi, na wasanii wengi walikuwepo pale, na upinzani, ushindani uko pale. Kwa mtoto anapotoka lazima umwangalie, mwanangu aenda kukutana na watu wengine wanaompenda, wasiompenda, maadui, wanaopambana naye, wanaomlogaloga Diamond, wanaofanya vitu vya kipumbavu wengi. Anashiriki kumweka mwanae sawa, vaa hivi, anamtengeneza kidogo safi. Mtoto anapata baraka kutoka kwa mzazi. Kwa ile ni baraka kubwa. Kwa kapata baraka ya mke ambaye ni Zuchu chumbani, kashampa baraka zake. Katoka nje anapata baraka za mama. Ndio hizo ambazo zimempeleka na akafanya vizuri, na amevaa vizuri, kapendeza, suti kali. Na ndio pale ambapo tupomuona Marioo akimkimbilia sasa Diamond. Kamkimbilia kwa sababu ameona yule bana ndio role model wangu, nimemuona, acha nimkimbilie tu, nitafanyaje?
Sasa watu wanashangaa bwana, mzee salamu alaykum, mzee salamu alaykum. Sasa Marioo kageuka ustazi.
Lazima, sababu Marioo ana heshima. Ana heshima. Yaani kama unavyomuona Jux alivyo, Juma ana heshima sana. Kwa hiyo ile heshima hautakiwi kuitoa, unatakiwa uheshimu. Kwa alichokionyesha kwa Diamond ni heshima. Sio kwamba anamuogopa Diamond, sio kwamba amemwona Diamond sijui ametetemeka, hapana. Diamond ni mkubwa. Yaani kwa Marioo ni mkubwa sana. Diamond ni mkubwa. Ukimwona lazima tu uogope. Hata salamu yako pia akipokea shukuru Mungu. Wangapi wanataka kumsalimia Diamond? Ushaelewa? Unashukuru. Kwa hiyo yeye ameenda kuongea na mtu ambaye ni role model wake. Unavyomuona Marioo vitu vingi anaiga kupitia Diamond Platnumz Simba. Role model wake mkubwa ni Diamond, wala sio mtu yoyote. Kwa hiyo kafanya kitu kizuri. Unapomkubali mtu jionyeshe, usijifiche. Ndio wala mimi nimekwambia akifanya vibaya Diamond nitawaambia hapa 1 2 3. Lakini kama anafanya vizuri mimi nitaongea, sababu mimi sio mnafiki, mimi nimenyooka. Kwa hiyo wewe kumfuata ni kitu kizuri. Kwa hiyo mzazi zile ni baraka zake, ndio maana umeona hata Marioo akamkimbilia nani? Diamond. Baraka za wazazi. Ushaelewa, na hizo ziheshimike. Kwa hiyo alichokifanya jana Mama Nasibu, Mama Dangote kafanya kitu kizuri sana. Respect kwa mama, hiyo ni funzo kwa mama wengine wote wajifunze. Jambo zuri sana sasa amefanya jana.
Walimwengu wamwache tu Diamond yote na maisha yake.
Wamwache sababu ni role model watu wengi. Hata hicho ambacho amekifanya, kuna wazazi wengine wana watoto wao ambao ni wasanii wanajifunza. Wazazi zamani si unakumbuka, oh, mziki, ujinga huo, nini? Lakini sasa hivi hiyo issue haipo. Ila nitoe onyo, iwe serious kabisa. Wasanii nataka niwaambie hili, watu maarufu, nataka tuongelee hili kwanza. Tena ngoja kwanza nifanye.
Nzito sana hii.
Wasanii na watu maarufu wamekuwa na tabia moja ya kipumbavu sana, afu mimi siipendi. Msanii anachokozana na msanii mwenzie, ama media tu imemwandika kidogo, anakimbilia kuilima barua media. Sawa? Anamlima sijui barua, sijui msanii, sijui kazungumza nini, sijui nini. Sanaa iko hivyo.
Msanii ni jalala. Kukosolewa kupo, yani kupongezwa kupo na kukosolewa pia kupo. Kubali kuambiwa mazuri na kuambiwa mabaya. Msanii ni jalala. Kama utaki acha umaarufu, toka, tupishe. Kwa sababu wewe usitake wewe uzungumziwe mazuri tu wewe, yani wewe. Alafu mtu akitoa mawazo yake ama maoni ya kukwambia wewe kwa sababu ya kujenga, wewe unaambia nitakutumia barua mimi ya mwanasheria.
Onyo.
Yani onyo, unamtisha nani? Unamtisha nani? Wanasheria wana kazi yao, wana kazi za kufanya, sio kazi za wasanii hizi za kubishana. Hatutaki. Ugomvi hapa utakuja kuwa mkubwa afu mwanasheria hatakuwepo. Tunaomba swala la sanaa libakie kwenye sanaa. Kama hutaki kuzungumzwa ama kuzungumziwa, ondoka, achana na hii sanaa, iache. Kwa Diamond sasa hivi alipo anawaza kabisa, yani 50 Cent akizungumzia wasanii wakubwa kutoka Afrika watatu, jina Diamond Platnumz liwe pale. Akizungumzia wasanii 100 duniani, Diamond awepo pale katikati. Ndio Diamond
Drake akiwepo kwenye ma interview akiulizwa wasanii 20 bora.
sio 20, yani akiuliza wasanii wakubwa duniani, akiambiwa hata top 10 tu Diamond tu anakuwepo pale. Yeah, kwa sababu juhudi za Diamond ndio maana kahamisha nguvu ameipeleka kule, kwa sababu anajua yani nilianza na Tanzania, nikaenda East Africa, Afrika Mashariki na Kati, nimeenda Afrika nzima na mabara yote ya Afrika, sasa nimesogea duniani kabisa, nataka niishike. Sasa tayari yule na Diamond, mimi ninachokwambia kwa juhudi zake. Sasa kama umeona hajamshirikisha Ciara, lakini Ciara kamshirikisha Diamond. Yaani wewe ujiulizi
Na Ciara alikuwa proud sana, yani mpaka project jinsi ambavyo alikuwa anaielezea, yani kama amekuwa,
na mpaka Kiswahili alikuwa anazungumza. Sasa hapo ndio ujiulize. Sema mimi nijisahau tu kitu kimoja, kipindi wako studio sasa Diamond Platnumz sasa na Ciara, Diamond alinipigia simu akasema kuna shabiki yako. Shabiki gani? Shabiki gani? Video.
yani Ciara ni shabiki wa H Baba.
Video akanipa pa. Naangalia mjomba. Vipi? Ambaye ndo niko studio. Nimeplay ngoma akasema napenda huyu kaka anavyocheza. Vile anavyocheza. Chibaba baba baba. Akasema napenda anavyocheza huyu kaka. Diamond mwenyewe akashangaa. Basi nikaongea naye.
Ciara anamkubali H Baba.
Diamond mwenyewe alishangaa. Kumbe ngoma anaijua. Umeona? Sile ngoma ambayo sasa nimefanya mimi Harmonize na Awilo.
Awilo anaijua.
Kumbe anaijua. Sasa juza baba nani? Diamond akamwambia mbona huyu sasa mshikaji wangu kabisa. My brother.
Mwanangu mwenyewe kabisa.
Akagonga na video. Ciara tena. Nikaona kama vile zimeunganishwa hivi. Ndio nikaambia basi.
Kwa muda wote chochote kinatokea.
Mimi nimefurahi tu kuona tu kwamba ananikubali na kumwambia Diamond kwamba anamkubali H Baba. Hicho tu. Yani kwangu mimi nimefurahi, hata ngoma yangu nilivyotoa sasa hivi najua tayari ishamfikia. Anaona sasa kumbe mwamba hivi, afu unajua muonekano pia. Wasanii sio mnafafa tu video, mwe mnaangalia na muonekano pia. Kwa sababu nilichofurahi ni kwamba nimefanya kazi na director ambaye hajulikani ila anafanya vizuri sana. Sasa nimempa nafasi, ni director kutoka Mwanza. Yaani wewe piga mahesabu. Director kutoka Mwanza kafanya maajabu kwenye video ya H Baba na Barnaba. Sasa lazima ujifunze kitu kwamba kumbe mkoani kuna watu wana vitu. Hakuna mtu kasema video mbaya, hata huyu. Yes. Kwa hiyo ujue dogo ana kipaji kikubwa sana, anaitwa Malays, big up na respect kwake. Na Mrusha Drone alitoka Mwanza. Anaitwa Seven. Yaani mimi nimechukua ndugu zangu, hebu njooni. Hebu tujaribu hii kazi. Yes.
Tusogezane.
Hata Barnaba mwenyewe alishtuka, mbona hapa simuoni Fole, sijui simuoni, sijui Anskana, simuoni nani.
Fulani hapo.
Nikamwambia huo uwezo wale mimi sina, lakini na uwezo wa dogo ambaye ana kipaji kikubwa na ana uwezo, tukichukua vifaa tukampa atafanya kitu kikubwa. Hakuamini. Sasa jambo ndo limeenda sasa limeenda kushangaza watu sasa hivi. Unaona hapa simu ni nyingi sasa hivi. Ni video. Yaani kwa hiyo bana Carrymastory mtulie.
Tulie.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.